Taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa upasuaji wa moyo Daktari Bingwa Dr. Bashiri Nyangasa amesema upasuaji huo umefanyika bila kutumia mashine ya mapafu na moyo na kuepusha kuweka wagonjwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa muda wa siku 4, ambapo umeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 174 ambazo zingeweza kutumika iwapo wagonjwa hao wangepelekwa nje ya nchi.
Ilmu tunaanzia hapo, ni safari kwenda mbele. Kwa hiyo kwa upande wa ilmu au katika mafunzo ya timu nzima ya JKCI ndio hiyo tunaweza tukajivunia nayo kwa wenzetu waliotuletea. Lakini vile vile hebu tuangalie gharama ya hizi operation zote. Kwanza naweza kuzigawanya katika magrupu mawili. Zamani serikali kabla haijaleta mtambo hapa chini ambao ni wa mabilioni ya pesa, huu mtambo wa cath lab ambao unafanya vipimo vinaitwa coronary angiography. Zamani hao wagonjwa wote tulikuwa tunawarifaa wanakwenda India. Saa hizi hiyo tena imekuwa ni history.
Sema kati ya waliofanyiwa wanaume ni 4 na wanawake ni 2, na kueleza kuwa katika upasuaji huo madaktari walivuna mishipa ya damu kutoka sehemu za miguuni na kupandikiza katika mishipa ya moyo iliyokuwa imeziba pamoja na kubadilisha milango ya moyo ambayo haikuwa ikipitisha damu vizuri. Zoezi hilo liliambatana na utoaji wa mafunzo kwa madaktari wenyeji. Mkurugenzi wa tiba ya moyo Dr. Peter Kisege amesema taasisi hiyo inatarajia kufanya kambi nyingine ya upasuaji kuanzia tarehe 4 mwezi wa kwanza 2017 kwa kushirikiana na timu ya madaktari bingwa kutoka nchini Saudi Arabia, ambapo zaidi ya wagonjwa 55 wenye umri kati ya miaka 12 na kuendelea kufanyiwa upasuaji huo, huku kambi nyingine ikitarajiwa kufanyika kwa kushirikiana na madaktari kutoka nchini Afrika ya Kusini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah wa ZBC.